Mara ya mwisho mheshimiwa, uko wapi mheshimiwa diwani?
Niko hapa mkuu.
Tulipiga mkutano wapi?
Tulipigia mkutano kule kwenye tenki mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Kwenye tenki la maji. Nani walikuwepo hapa? Ndio, nakumbuka eh? Nyamiyaga oye. Oye. Nashukuru mheshimiwa.
Asante.
Jamani, kwa mara nyingine tena leo niko hapa Nyamiyaga na mwaga sera. Ndio, sio zile za nani za kibunge, za kidc. Sera za kidc. Tuna utaratibu viongozi wa serikali ya wilaya kutembelea kata zote na vijiji. Tukimaliza kata 22 tutaanza vijiji, kijiji kwa kijiji. Sasa hivi kata kwa kata. Hii ni kata ya 7 leo. Tumeanza juu. Lazima tupite kata zote. Lengo kuu kwa nini tunakuja kwa wananchi ni kusikiliza kero zenu wananchi. Serikali yenu iko karibu na wananchi, ni sisi ambao Mheshimiwa Rais ametuamini sana, na ndio maana tunakuja kwenu ndugu wananchi. Kwa hiyo kero zenu jamani tunaziomba, ndo kura yetu sisi, ndo mishahara yetu, kero zenu. Msikae huko mioyoni mna manunguniko, mna changamoto, shida, matatizo. Unajiuliza, hii kero naipeleka wapi mimi? Ukateseka, uanza kufikiria mambo mengine ya ajabu ya hovyo. Tupo. Labda hizo za kwako sana za ndani za kupigwa na mkeo na mume wako, lakini hata hizo huwa nazipokea, leta, na hizo zinanihusu. Ndio. Tutamfix huyo anayekupiga huyo mke mbabe huyo tutamfix, na huyo mume mbabe tunawafiksi. Nielezeni. Japo hapo naona mtaona aibu kwamba hey, kweli mimi mwanaume mzima niseme kwa DC kwenye mkutano kama huu nilipigwa jana. Mpo wanaume, tupo aibu jamani, wanaume mpo? Semeni leo, tunaelewana? Haya, ukiacha hizo za moja moja binafsi, kuna za jamii, za community in general. Shida ya maji, kero ya umeme, barabara, shule tunazo, yawezekana hazina samani kwa maana ya furniture, tupo, tuelezeni. Tunaelewana? Kama nilivyokuja kuangalia ule mradi wenu mkubwa wa maji, na tulifurahi sana siku hiyo, si ndio? Ndio. Kero kama hizo tuambieni, ndo kazi yetu. Msione na vikoti hivi na visuti tunapendeza, ni kwa sababu ya ninyi. Nyamiyaga oye! Kwa hiyo tumekuja kuwasikilizeni, lakini kabla sijawasikiliza au ya kwenu, nina ya kwangu machache. Kwanza moja nitambue sasa, Mheshimiwa diwani wetu, mwenyekiti wa WDC, kamati ya maendeleo ya kata, ni super diwani, ni super, yuko vizuri, James Bazisha, hivyo hivyo, ni super diwani, hana mbambamba, hana rongorongo. Ndio maana akisimama kwanza yuko presentable, ana mwonekano, kazi anaweza, ni kijana. Tunaelewana hizi kabisa. Makofi ni kwa sababu jamani, mnampenda mno, mnampa ushirikiano mno, lakini na yeye anajituma kuwatumikieni. Harari huyu mvi hizi sio kwamba ni mzee, kijana sana huyu. Hey, lakini kwa sababu kabeba makero yenu yote anayo, anatembea nayo hivi. Wewe una za kwako tu na familia yako, yeye za wewe, za kwake, za kata nzima. Makofi kwake. Wewe jamani, sio mchezo, tunafanya kazi, si ndio hivyo? Mtuamini sasa viongozi wenu. Mheshimiwa diwani, safi, kazi nzuri sana. Nimefuatana afisa tarafa ana kaimu mwenyewe yuko na majukumu Jawadu, mnamfahamu si ndio?
Huyu hapa na kaimu ana nafasi mbili leo. Sasa tarafa, lakini wakati huo huo ni kaimu dasi katibu tawala wa wilaya huyu huyu. Hebu simama tena. Huyo mzee. Na yeye sio mzee, ni kijana tu huyu. Mambo mengi, ndio maana kichwa kinapendeza hivi. Ndio. Mtendaji wa kata, nakushukuru. Kazi nzuri, taarifa.